Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania TMA imeendelea kutoa taarifa kwa umma juu ya mwenendo wa kimbunga Hidaya katika bahari ya Hindi, hususani mashariki mwa pwani ya Tanzania. Ni kwamba asubuhi ya leo Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imeendelea kutoa taarifa kwa mwenendo wa kimbunga Hidaya kilichopo karibu na maeneo ya pwani ya nchi yetu. Hadi kufikia saa 9 usiku wa kuamkia leo, kimbunga Hidaya kilikuwa katika eneo la bahari takribani kilomita 125 kutoka pwani ya Kilwa, mkoa wa Lindi, kilomita 93 kutoka pwani ya Mafia na kilomita 125 kutoka pwani ya Dar es Salaam, kikiwa na mgandamizo wa hewa wa kiasi cha 985 HPA na kiasi cha upepo unaofikia kilomita 125 kwa saa. Sasa uwepo wa kimbunga Hidaya karibu kabisa na pwani ya nchi yetu umeendelea kutawala mifumo ya hali ya hewa katika maeneo hayo, ambapo katika kipindi cha masaa 6 yaliyopita vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali vimeendelea kujitokeza. Mfano, katika vituo vya hali ya hewa vya Mtwara, Kilwa, Zanzibar na Dar es Salaam, upepo mkali unaozidi kilomita 50 kwa saa umeweza kupimwa katika nyakati tofauti kuanzia usiku wa kuamkia leo hadi asubuhi hii. Vile vile katika kipindi hicho vipindi vya mvua kubwa vimeendelea kushuhudiwa katika maeneo ya Mtwara, Lindi, na kama unavyoona hapa ni mkoa wa Lindi katika wilaya ya Kilwa eneo la Matandu, ambapo hadi kufikia saa 9 usiku kituo cha Mtwara kiliripoti jumla ya milimita 75 za mvua ndani ya masaa 12. Kiwango hichi cha mvua ndani ya masaa 12 ni kikubwa sana ukizingatia kuwa wastani wa mvua kwa mwezi Mei wa kituo cha Mtwara ni milimita 54 tu. Hivyo kiasi cha mvua kilichoonyesha ndani ya masaa 12 katika kituo cha Mtwara ni takribani asilimia 140 ya wastani wa mvua kwa mwezi Mei kwa kituo cha Mtwara. Aidha, kimbunga Hidaya kinatarajiwa kuendelea kusogea karibu zaidi na ukanda wa pwani wa nchi yetu, huku kikipungua nguvu yake taratibu kuelekea usiku wa kuamkia Jumapili tarehe 5 Mei 2024. Katika kipindi hiki kimbunga Hidaya kinatarajiwa kuendelea kusababisha matukio ya vipindi vya mvua kubwa na upepo mkali katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususan katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Pwani, Dar es Salaam pamoja na kisiwa cha Unguja na maeneo jirani. Vile vile matukio ya mawimbi makubwa baharini yanatarajiwa kuendelea kujitokeza katika ukanda wote wa mwambao wa pwani ya bahari ya Hindi. Ushauri wa TMA wamewataka wananchi katika maeneo tajwa na wote wanaojihusisha na shughuli mbalimbali baharini wanashauriwa kuchukua tahadhari kubwa na pia kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, pamoja na kupata ushauri wa miongozo ya wataalam katika sekta husika ili kujikinga na athari zinazoweza kujitokeza. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA inaendelea kufuatilia mwenendo wa kimbunga Hidaya na athari zake kwa mifumo ya hali ya hewa nchini. Itaendelea kutoa taarifa kila baada ya masaa 3 na mara kwa mara kila inapobidi. Imetolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Na kama unavyotizama katika video hii, hili ni eneo la Matando. Asubuhi ya leo hali iko hivyo.